Kuna namna unaiona chuki kabisa, yani chuki halisi ya Mwijaku ambayo kwa sasa tunafahamu kwamba Mwijaku hakubali kabisa kile ambacho anakifanya Harmonize, na ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kabla sijakuachia utizame maneno na jinsi ambavyo waandishi wa habari walikuwa wanamuuliza Mwijaku kuhusiana na Harmonize na majibu yake, utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, na utatoa pia ushauri wako na kile ambacho huenda wewe unahisi na unakiona, na unaweza pia ukatoa neno lako kwa Mwijaku, kwa sababu kwa sasa hivi imeonekana wazi kabisa kwamba hataki na wala hapendi kusikia neno lolote kuhusiana na Harmonize, na tunafahamu kwamba aliwahi kuzusha story ya Harmonize kutembea na huyu mrembo ambaye unamuona hapa. So itizame hii interview vizuri na namna ambavyo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, alafu utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Anaitwa
Edmund huyu hapa. Umeona sasa nimemkubali rasmi.
mtoto wa Mwijaku wa kwanza eh?
Wa kwanza wa kiume.
Ah, kwa sasa hivi Mwijaku na watoto wawili.
Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kumkubali. Umeona sura yangu kabisa, umeona? Umeona eh?
Kwa ile video ndo hiyo. Yaani
Yaani ile aloposti Kajala ndo hii.
Acheni vitu vya kitoto bana, tuongee vitu vya msingi. Hapa tunazungumza vitu vya msingi.
Sasa ndio maana unaweka clear tu.
Acheni kuongea kuhusu takataka, tuongee vitu vya msingi. Swali lingine.
Swali lingine, leo tumekuona uko na Kamshange na kuna siku moja mlikuwa mnazunguka kwenye Fiesta na ukazungumzia kuhusiana na Kamshange na juu ya Harmonize. Kwa kuwa leo Kamshange yuko hapa, ulisema kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho niliwahi kuzungumza.
Ulikizungumza Mwijaku, Kamshange yuko hapa.
Kamshange ni pesa, nakuja nisikize. Kamshange ni personal assistant wangu.
Sasa
Ni labda mngeniuliza, je, litakuja lile la Manara?
habari ya Mwijaku, habari
Hilo ndo swali.
Sasa wewe mbona kimbia maswali bwana?
Mwijaku
Hajawahi huyu Kamshange, she's very beautiful. Look at her.
Usikimbie maswali Mwijaku.
Ndio nakuja na mimi nakujibu sasa. Yeye kaniuliza na mimi nakujibu. Hii ndio jibu langu.
Ndio. Hajamaliza swali lakini.
Kashalimaliza, nishalijua.
Hajamaliza swali
alimaliza.
She's
bwana.
Ulizungumza kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB alikuwa kama
Alikuwa anatembea na Kamshange, sio alikuwa kama, alikuwa anatembea na Kamshange.
alikuwa anatembea na Kamshange. Ulizungumza kwa kauli yako na Kamshange kama
Sasa wewe tena
Umemaliza?
ilisikia story kwamba alichukizwa na kauli yako ambayo
Umemaliza niongee?
yes.
ulizungumza.
Kwanza alikuwa anatembea kweli?
Umemaliza? Umemaliza niongee?
Kamshange yuko hapa.
Haya, umemaliza ndio niongee sasa.
Nimemaliza.
Kamshange yuko hapa. She's very beautiful by the way.
Kamshange.
Ngoja nimalize, usiongee lolote.
Atazungumza.
Hawezi kuzungumza.
Kwa nini?
Inabidi
Mimi
Okay.
azungumze.
Sawa, sawa. Acha asizungumze.
huyu ni assistant.
Acha asizungumze.
She's beautiful. Hivi kwa kumtazama Kamshange, ngoja rudi nyuma wa zoom kidogo. Kwa kumtazama Kamshange juu mpaka chini. Toa kidogo mic, sorry kidogo. Kwa zoom mic, kumtazama Kamshange juu mpaka chini.
Anaweza katoka na Harmonize.
Unaweza kumfananisha na takataka hizo?
Ah, no, okay, sawa.
Nakuuliza swali.
Kwa kauli yako Mwijaku
Hatufananishi.
Na mimi nakuja huyo kwa Kamshange ukimwangalia kuanzia utosi, nywele ya milioni 6, koti kali, fulana kali, jeans kali, kiatu cha Gucci.
ulizungumza.
Bado simu.
Hebu muonyeshe simu, unatumia simu gani? Naomba utoe simu. Naomba tutoe simu unatumia. Kamshange. Hii hapa.
No, Mwijaku acha.
Macho matatu.
Mwijaku acha ujinga wewe.
Unaweza ukafananisha na takataka. Huyu anaweza kutembea na watu wasiojitambua. She's very beautiful. Ana mpenzi wake yuko Dubai.
Shusha mic kidogo mkiambie.
Ana mpenzi wake yuko Dubai. Kama kuna mtu alibahatika kupita hapa, labda Kamshange mdogo wake au kopi, lakini sio Kamshange ninamjua.
Sasa wewe kauli ulitoa mwenyewe.
Look at her Kamshange.
Sasa ulikuwa unaongea uongo.
Swali, uliwahi kusikia kauli yangu? Hapana, hajawahi kusikia.
Kamshange sema
Hujawahi kusikia?
Nakuuliza, uliwahi kusikia?
Hujawahi kusikia Kamshange?
Hajawahi kusikia huyu hapa.
Kamshange ongea kweli.
alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tunaenda kuiweka ile interview.
Alisema kusema.
Hajawahi kusikia.
Tutaiweka ile interview.
Kamshange hapa hajawahi kuiona wala kuisikia.
Tutaiweka.
Hajawahi kuiona wala kusikia. Wewe umewahi kusikia? Hajawahi kusikia.
Ah, mimi nadhani tuzungumzie tu kuhusu Mo Green International Company.
Asante. Ameshathibitisha kwamba ni kweli ulizungumza.
Twende swali lingine.
Hayo ulikuwa na swali kusema kwamba kuhusu Harmonize na Kamshange.
Yaani yeye alisema interview Mwijaku, mimi nilikuwa nafanya interview huyu hapa.
Tushamaliza. Tumeshamaliza.
Akasema yeye ndo alimshauri Kamshange aachane na Harmonize.
Nafikiri maswali yameisha. Kwa mabibi na mabwana, naomba niwashukuru waandishi. Kila laheri, tumuombee sana Alikiba. Walichokifanya ni kikubwa jamani.
Okay.
Tumuombee Alikiba. Alichokifanya ni kikubwa. Alikiba amethibitisha kutuonyesha kuwa yeye ni msanii. Msanii ametua, amefanya show moja, marubani wanahangaika kuiangalia YouTube mpaka wanaenda kugongana. Imagine. Yaani msanii anafanya show moja sold out. Show moja sold out. Watu wamejaa. Baada ya pale anachukua content anaziweka YouTube. Marubani baada ya kufanya mazoezi ya ndege wanakaa wanaonyeshana YouTube. Papo wakagongana.
Watu wamekufa wanaongea.
Kuna kipindi
Sio watu ni, of course Alikiba amesababisha. Kwa nini niseme amesababisha? Alikiba amesababisha tatizo. Why?
Mwijaku, naomba ninukuu Alikiba alivyoandika kwenye caption yake. Ameshukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kufika kwenye show yake. Ameshukuru nchi ya Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo.
Kongo.
Ina maana hao ndio watu ambao wamefika kwenye show yake.
Wanaishi wapi?
Wanaishi Marekani.
Basi.
Ina maana amekosa wazungu sasa.
Sasa watu wanauza, wewe mzungu nani? Angalia huyu anaanza kujidisvalue.
Marekani wenyewe.
Huyu wazungu ni nani?
Wazungu kama wewe. Umeona wale watu ambao wana uraia wa Marekani, wanapiga kura wale Marekani. Wameacha shughuli zao wameenda kule. Waheshimu diaspora. Wale wanaishi maisha yao kwa Marekani, wanapiga kura, wanalipa kodi pale. Wamefunga shughuli zao wanakwenda kwenye show kubwa ya Alikiba. Mzungu huzi mzungu. Mzungu.
Wa Marekani sasa.
Hao wazungu walikuwa kwenye ndege walikuwa wanaangalia show. Na kipi kimewakuta?
Kuna
She, tumheshimuni Alikiba.
la mwisho Mwijaku. Kuna siku ambayo ulitumia nafasi yako ya kuweza kumuonea huruma sana Rayvanny, ni baada ya kupigwa faini, lakini pia sasa hivi ameachia ngoma na Diamondplatnumz.
Kweli, kweli, kweli. Mbona swali
Wewe kwa upande wako umeisikia ngoma na unaonaje, na kitendo cha kufanya kazi na Diamond na ametoka Wasafi, hii unaionaje pia?
Kwanza Mwambino alishaona anapotea kimziki. Mwambino ameona anapotea kimziki. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Kila akitoa nyimbo inashushwa. Pona yake ni nani? Nimkimbilie Rayvanny. Ndio maana akamkimbilia Rayvanny ili apone. Na kweli alivyomkimbilia na Rayvanny, mimi sikuficha Rayvanny, nikwambie wema wako utakuponza. Huyu nimwambie Rayvanny, wema wako unamponza. Wewe ni msanii mkubwa, sio kila mtu anayepotea kimziki umbebe. Sio kila mtu umbebe. Yule amekuja sawa. Kwa sababu Mwambino ukitoa nyimbo za Rayvanny, nyimbo zake zote Rayvanny zinashushwa, zina changamoto. Lakini wimbo huu aliotoa na Rayvanny umesikia una changamoto? Hauna changamoto. La kwanza, Rayvanny nimemsema sana. Unatukwaza sisi mashabiki zako. Kwa nini umbebe Mwambino wakati wake ushaisha? Kwani lazima umbebe? Sio lazima umbebe. Yeye umwache aendelee kusimama kuwa mwekezaji, lakini sio kwenye muziki. Muziki ushamshinda. Kiukweli Rayvanny kitendo alichokifanya akubali kama nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, na tunampa siku 3. Rayvanny wimbo aushushe. Au watu waidi hatofanya collab tena na ule Mwambino. Kwa sababu sisi tumeshampokea Rayvanny kama msanii mkubwa.
Mbona nyimbo nzuri ile Mwijaku?
Nyimbo nzuri tujakataa, yes, mule kambeba Mwambino. Sisi tunachokataa kwa nini ambebe hajambeba mtu yote mwingine? Wewe unafikiri Diamond mara ngapi anamuomba Marioo kufanya naye collab? Marioo analinga. Kamuomba mara 9, anamuomba nani Marioo, naomba nifanye collab na wewe, naomba nifanye collab. Mimi nampenda Marioo, anampa ratiba, anambia mimi naye tutafanya mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 huo.
Kampa mwezi wa 12 huu, mwezi wa 12 mwakani. Ratiba Marioo imebana ratiba yake.
Mbona sio wamesha rekodi na nyimbo?
Hawajarekodi, wautoe kama wamerekodi.
Wamesha rekodi.
Ni maneno ya watu. Wewe unafanya mchezo, wewe unacheza na Marioo nini?
Baba Levo aliwahi kusema kwamba
Shehe huyu anaropoka, anajua kitu wewe. Mimi nakaa na Marioo ananiambia kwa ukubwa wa Marioo huwezi kumpata kiwepesi wepesi.
nyimbo ya
Muulize Ommy Dimpoz katumia muda gani kumpata Marioo kufanya naye collab, kufanya ile nyimbo jimbo lao lile mapiano. Katumia muda gani? Katumia mwaka mmoja na nusu kupata kukaa na Marioo, na akatumia opportunity mteremko wa Marioo kusainiwa Yanga, ndio akaamua kusafiria upepo Ommy Dimpoz.
Mwijaku pia sasa
Kwa hiyo vipi bwana? Marioo ana ratiba ngumu hapa katikati soda, wewe mpige Marioo kama atapokea kwa wakati au mwambie tunataka tuonane. Huwezi kumpata. Yuko booked, yuko busy, ana makampuni kibao. Sasa ngapi utampata? Sasa nani Rayvanny anachojaribu ni hicho. Yeye msanii akifa anaenda anambeba, anafanya naye collab, anamrudisha. Sasa hivi kashamrudisha Mwambino. Sasa hasara kwake.
kuna hili
sio kwamba ndo karudisha.
Nani karudisha?
Mwijaku, kuna hili
Wewe sikiza nyimbo vizuri ile. Nimeachwa nani nani nani. Ni nani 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 mwagilie moyo. Yeye neno ya. Wewe unacheza na Rayvanny. Rayvanny ndo kamrudisha Mwambino, alishapotea.
Mwijaku, tumalizie hili basi. Huko kwetu machawa wapo tena waking'ata.
Vitu vya msingi mimi unatoa.
Macha Mwijaku la mwisho hili.